Namba 2, wa kuokoa. Kuokoa, andika tu wa kuokoa, maana usije ukaandika wa kukuokoa. Inawezekana ikawa wa kukuokoa, ila nimeweka tu wa kuokoa kwa mjumuisho. Anaweza akaokoa maisha yako, anaweza akaokoa jambo fulani linaharibika, anaweza akaokoa katika mishe fulani, kitu fulani, wa kuokoa. Amina.
Amen.
Huyu mtu Mungu anakuwa amemweka mtu kwa ajili ya kukuokoa. Eiza kitu fulani cha kwako kinaenda kuharibika, au watu wana mpango wa kukiua, au watu wana mpango wa kuharibu ajira yako, kazi yako, biashara yako, wazo lako. Kuna watu Mungu ameiwainua kwa ajili ya kuokoa, ili isife hicho kitu, ili kisiharibiwe, ili kisivunjwe. Mungu anakuwa amemwandaa mtu mmoja. Inawezekana ikawa sehemu ya hao hao maadui zako waliokuja kukufanyia mabaya. Mnanielewa?
Amen.
Hao hao waliokuja kukufanyia mabaya. Hao hao wanapanga mission ya kufanyia mabaya, lakini Mungu anamuingizia mtu mmoja wa kukuokoa. Wa kukuokoa. Tusimfanyie hiki. Mimi naona tumfanyie hiki. Umeelewa? Tuko pamoja?
Amen.
Tusifanye hivi, mimi naona tufanye hivi. Kumbe wangefanya hivi wangeharibu, lakini alipotoa wazo wa kufanya hivi ndio wanakuacha au wanakiacha kinastawi hicho kitu chako. Inawezekana ni biashara yako. Naongea na wafanyabiashara. Naongea na wakulima. Sisi tunajua katika misheni na katika harakati za mpaka mzigo unafika, waga tunahitaji watu wengi sana. Tunamhitaji muuzaji, tunamtumia hela. Inawezekana Mungu anaweza akainua watu huko wa kusema naye ili asingiwe na tamaa. Anautuma mzigo unafika kwa maajenti. Mnanielewa?
Amen.
Unafika kwa maajenti. Baada ya kufika kwa maajenti unabaki ofisini. Kuna maisha, ina maana katika ofisi inawezekana kukawa na wezi. Kuna watu ambao wanasimamia maofisi wana nia mbaya, wana mawazo mabaya, lakini Mungu anainua watu ambao wanaweza kabatilisha mawazo yao na kusema ili mnafanya sio zuri, huyu mwacheni. Kuna mzigo, kuna mtu ambaye natakiwa tukamuibie yeye. Yeye ndo ana Mungu anainua katika shamba lako. Jamani, tuingie kwenye shamba hilo. Kuna mtu hao wezi, kuna mtu atamuinua, atasema jamani, shamba hilo naona hatutafaidika hata tukikamata shamba kenyewe hamna kitu, twende kwenye mashamba makubwa. Anaacha la kwako ana. Jamani, hawa watu wapo wamewekwa.
Amen.
Tuelewane wa Tanzania.
Amen.
Amina.
Amen.
Twende moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 19 hadi 22.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo. Nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao. Akasema, tusimuue. Reubeni akawaambia, msimwage damu. Mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake.
Walikuwa wanamchukia wote, lakini Mungu kainua hapo hapo mtu akasema, mimi naona jambo la kumuua huyu sio zuri. Sikiza, kuna watu inawezekana akawa wanakuchukia. Yaani Mungu alivyo wa ajabu, anaweza akateua mtu yeyote katika hao hao ambao wanakuloga, hao hao ambao wanakufanyia mabaya, akamteua akatoa wazo ambalo litakuokoa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimuue huyu. Mimi naona huyu Tukamtupie kwenye birika. Na ukisoma mbeleni huko tena kuna mwingine hapo hapo anaitwa Yuda. Hao wote walikuwa ni watoto wa Yakobo. Walipomtupia kwenye birika, badala yake akasema kumwache kwenye birika humu, tusije tukamuua. Mimi naona huyu tumuuze. Kumbe ilikuwa ndo tiketi yake ya kwenda wapi? Katika mafanikio yake. Yaani wanampiga chura nini?
Teke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.